Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunagusiana na news ambazo zimeenda viral kwa kiasi kikubwa sana, lakini vitu ambavyo of course vimezidi kuwa ni gumzo na kuzidi kuumiza vichwa kwa asilimia kubwa sana. Hii ni kutokana na kwamba direct bwana, hapa 255 kuna jambo ambalo limeweza kuibuka ambalo of course kama unavyojua kwamba hawa celebrity wakubwa wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa ya watu, so chochote ambacho wanakuwa nakifanya kinakuwa inapewa attention ambayo ni kubwa na ya hali ya juu sana. So mafanikio ambayo wanazidi kuyapata yanazidi kuendelea kuwavutia pia idadi kubwa ya watu kuendelea ku link up na kutaka kuendelea kujua vitu vingi kuhusiana na wao, lakini pia zile changes ambazo zinakuwepo katika game na vitu vingine ndivyo ambavyo vinazidi kuwavutia na vitu kama hizo. So kuna issue ambayo ikiwa inawahusu hawa watu wawili ambao of course wapo katika uhusiano wa kimapenzi na si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu. Kumbuka kwamba hawa wawili bwana wanakuwa na uhusiano wa kimapenzi for so long time right now, na wamekuwa wakiendelea kustay na vitu kaa hizo, lakini impact yao inazidi kuonekana dhahiri shahiri katika engo ya music, kwa sababu wamezidi kufanya mziki vile ambavyo wao wanautaka, wanaupindua namna ambavyo wanavyotaka, kwa sababu walianza na mbinu ya kutaka kuliteka soko ndani, lakini pia wakaweza kuhama na kuweza kwenda kwenye mbinu ya kuweza kuliteka soko nje, kwa sababu kwenye mziki kuna soko la ndani, lakini pia kuna soko la nje. Nikizungumzia soko la ndani ni hapa 255, lakini pia na East Africa, Congo na sehemu zingine tofauti tofauti. Lakini ukija kwenye soko la nje bwana, tunazungumzia duniani huko Nyamwezini, yani ngoma ukitoa basi iende Nigeria, lakini pia iende South Africa, iende sehemu zingine tofauti tofauti kama Marekani, bara la Asia na sehemu zingine nchi tofauti tofauti ambako huko bwana tunaweza tukakuchukulia kwamba kweli umeweza kuvunja, na hii tumeweza kuona kweli kwa Diamond Platnumz amezidi kufanikiwa sana katika engo hiyo na kukuta mziki wake unazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuzidi kupokelewa katika ukubwa ambao naweza nikasema ni insane, yani kwamba ni ule ukubwa ambao ni wa hatari zaidi. So kadri wanavyozidi kuwa wakubwa bwana, wamekuwa wakiokota maokoto mengi sana, na kadri wanavyozidi kuokota kuna vitu vingi ambavyo wanakuwa wanavifanya. So kuna jambo ambalo ameweza kuibuka ambalo hili bwana ni Zuchu ameweza kuonesha ubabe wake na kuweza kuonesha kwamba kweli mziki umekuwa una paid off, yani kwamba kuanzia vyanzo vya fedha ambavyo wanapata kuanzia kwenye digital platforms, iwe ni YouTube, iwe ni Boomplay, Audiomack, Deezer, Amazon, Spotify, huko kote bwana wamekuwa wakicollect pesa ambazo zinazidi kuwafanya wanakuwa wanapata maisha fulani ya kinyamwezi. Lakini pia ukiachana na hapo, pia wamekuwa wakijikuta wanapata pesa pia kutoka kwenye endorsement mbalimbali, lakini pia matangazo ambayo wanakuwa wanapewa, wanakuwa wanapata hizo endorsement, lakini pia kuweza kugawa airtime naweza nikasema kwenye digital platform, kwa mfano Snapchat, lakini pia Instagram, kuweza kupromote bidhaa za watu zile short time na vitu kama hizo. So vyote vimezidi kuonesha kwamba mziki, industry ya music imezidi kuwa ni pana zaidi, lakini pia kwenye shows wanazokuwa wanazifanya wanakuwa wanazidi kuokota napo, lakini changamoto ambayo inakuwa ina face ni vile tu kwamba ile management na skills za kuweza kumanage pesa. Lakini kwa watu wawili bwana, wamekuwa na mentorship wazuri ambao wamekuwa wakiwa train katika namna ambayo inakuwa ni positive. That's why bwana, kubwa kuliko alilofanya Zuchu limeweza kuzua gumzo kwa asilimia kubwa sana, na hili limeweza kumfanya pia hata Diamond Platnumz kuweza kutoboa siri nzito zaidi ya kuweza kumfanikisha Zuchu kuweza kujikuta kwamba yupo katika nafasi hii aliyoweza kufanya, kwa sababu Diamond Platnumz bwana, ukimwangalia ambaye ni bosi wa Zuchu bado hajaweza kufanikiwa kuangusha mjengo au kujenga mjengo wake binafsi wa kuweza kukaa, kitu ambacho kinakupa detail fulani hivi. Lakini kwa Zuchu bwana ameweza kupromosha mjengo kama unauona hapo, ambao of course ni moja kati ya mjengo mkali sana. Lakini pia kumekuwa kuna mashindano makubwa, tumeweza kuona pia hata Baba Levo ambao of course yuko apart sana na yuko close na WCB, nikizungumzia hivyo kwa sababu bosi wao ambao nikimzungumzia Diamond Platnumz ndiye ambaye mtu wake wa karibu sana, amekuwa naye anahitaji kuweza kuangusha nyumba lake la bilioni 3.9 akionyesha dhahiri shahiri ujenzi unavyoendelea na vitu kama hizo. Hivyo vyote vinazidi kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanazidi kupata mafanikio makubwa. So kwa Zuchu baada ya kuweza kuangusha jumba hilo bwana, ambalo of course limeweza kuzua gumzo akidai kwamba limetumia kama bilioni 10 hivi kuweza kulikamilisha mchongo mzima kuweza kukaa katika namna ambayo inakuwa ni poa. Diamond Platnumz bwana ameweza kushangazwa na hizo moves ambazo ameweza kuzifanya, na mwisho wa siku bwana ameweza kutoboa siri nzito ambayo imeweza kujificha katika hii jumba ambalo ameweza kuliangusha Zuchu, na watu wengi bwana ameweza kufunga mdomo kutokuamini kabisa kwamba kweli Zuchu angeweza kufanya kitu kama hichi ambacho kimeweza kusababisha jumba kama hili kuweza kukaa, kwa sababu kwenye mafanikio yote bwana kuna siri. Huenda bana ameweza kukopa benki kuweza kukamilisha mjengo huu ukae, mwingine ameweza kuingia raba mikataba na mafrimaso na vitu kama hizo. Hivi vyote ni rumors ambazo watu wanakuwa nazo, lakini Diamond Platnumz bwana ameweza kutoboa jambo zito zaidi ambalo hili limeweza kumfanya Zuchu bwana kuweza kukamilisha ndoto yake ambayo alikuwa anaiwish kwa kipindi cha muda mrefu. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni gumzo kweli kweli na imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mtu kama Diamond Platnumz bwana ambaye ni bosi wa Zuchu bado hajaweza kufanikiwa kuanza kuangusha mjengo. Nakumbuka utajiri wake tu ni takriban kama USD za Kimarekani dola milioni 13, kitu ambacho kinakuonyesha ni pesa nyingi sana kwa mabilioni ya fedha kwa hapa Tanzania, kitu ambacho kinakupa pia message ya kwamba sio kwamba anashindwa kuweza kuangusha nyumba ya kuweza kuishi, lakini utofauti wake yeye na Zuchu ni kwamba yeye ni mtu ambaye ni mwekezaji, yani kwamba ile kuiangusha B10 kuweza kujenga nyumba, naona ni bora hii B10 akaweza kuiwekeza sehemu fulani ikaweza kujizungusha na ikiendelea kuzalisha pesa, while sehemu anayokaa akaweza kulipa milioni 3 milioni 4 na maisha yake akawa anaenda kila siku. So hivyo ndivyo ambavyo mindset ya Diamond Platnumz imekuwa ikienda tofauti na Zuchu. So kitu ambacho ameweza kukitoboa bwana Diamond Platnumz ni kuweza kudai kwamba Zuchu bwana ni mtu ambaye anauoga na maisha ya mbele kwa asilimia kubwa sana, yani kesho yake amekuwa akiogopa kwa asilimia kubwa sana, kitu ambacho kiweza kumfanya kuweza kuhisi kwamba huenda itafika days labda atashindwa kuweza kulipa kodi ya nyumba ambayo anaishi Madale pale, akihisi kwamba huenda akaanza tumeweza kuona bank club zinatokea na vitu kama hizo, akaona ni bora kuweza kuhustle tokea ameanza mziki wake. Kuna sehemu ambako alikuwa na save pesa zake kwamba hakikisha akifika age fulani basi hakikishe kwamba anaangusha moja kati ya chuma la mjumba mkali sana, na hii tumeweza kuona ameweza kufanikisha hiyo ndoto. So siri nzito ni kwamba ile nidhamu ambayo alikuwa nao, lakini pia na uoga wa kuweza kuihofia ile kesho yake kwamba kesho yake itakuwaje na vitu kama hizo, ndio ndivyo ambavyo ameweza kufanikisha kuweza kuangusha mjumba kama huu. Na Diamond Platnumz kitu anachodai ni kwamba yeye haiogopi kesho yake kwa kiasi hicho, ila anajiandaa leo ili ahakikishe kwamba kesho yake anajua namna ya kuweza kuiface na inakuwa good kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.